Mambo vipi? Natumaini kila mtu amefurahi pamoja na kuenjoy baada ya kupata taarifa kwamba Zari sasa hivi yuko nchini Tanzania. Ujio wa Zari umekuwa ni surprise, kwani watu wengi tulijua kwamba Zari atakuja, lakini hatukujua kwamba atakuja siku ya leo. Kupitia Instagram pamoja na peji mbalimbali tumeona namna ambavyo mashabiki pamoja na watu wa karibu kabisa familia ya Diamond Platnumz wamempokea Zari kwa furaha pamoja na shangwe. Lakini this time haijawa kama ya kipindi kile ambacho alikuja mwezi Disemba, msanii Diamond Platnumz hakwenda kumpokea Zari the Boss Lady. Sasa hivi Diamond Platnumz alituma timu ya ulinzi ya kwake ambayo ilienda kumpokea Zari, na alikuwa Uncle Shamte pale, alikuwepo Juma Lokole, lakini pia akawa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, wote kumpokea Zari the Boss Lady. Kwa bahati mbaya Diamond Platnumz huenda alikuwa busy na hakuweza kufika airport kwa ajili ya mapokezi ya Zari the Boss Lady. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yamegundulika sasa baada tu ya Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania siku ya leo mwezi wa 6 tarehe 1 mwaka 2021. Ukitaka kufahamu ni nini hasa ambacho kimeonekana, ni nini hasa ambacho kimegundulika baada tu ya Zari the Boss Lady kutua Tanzania, basi moja kwa moja hapo chini minya neno limeandikwa subscribe, na pembeni hapo kuna alama kengele utaminya pia ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates pamoja na habari mbalimbali kutoka channel yako pendwa kabisa. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Leo Zari ameingia Tanzania mida ya mchana hivi, na tumeona picha mbalimbali, tumeona video mbalimbali moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Lakini baada tu ya Zari kutua Tanzania kuna maneno mbalimbali tena yameanza kuibuka, kama ambavyo unajua Tanzania walivyo, lazima kuna neno liibuke baada ya Zari kutua tu Tanzania. Last time Zari alipokuja Tanzania mwaka jana mwezi wa 11, watu wengi sana waliguswa na mwonekano wa Zari kwamba mnene na hivi na hivi, na waliongea sana kutokana na zile picha ambazo zilienea sana Instagram. Sasa this time wamekuja na jambo lingine kabisa na kumwongelea Zari kwa upande mwingine kabisa. Hizi ni video mbalimbali ambazo zinamuonesha Zari aliposhuka kwenye ndege na alipokuja pale uwanjani airport na alipokuwa tayari sasa anapokelewa na familia ya Diamond Platnumz. Hizi video zinamuonesha Zari akiwa ameshikilia simu anarekodi watoto wake. Sasa kitu ambacho kimeongelewa sana Instagram inasema kwamba simu kweli zimekuja kutuharibu, anaacha kuwasalimia wakwe zake kuwa wao, yeye anazidi kushikilia simu. Hii si tamaduni nzuri kwa watu ambavyo wamepata kuongea leo moja kwa moja kupitia Instagram. Wanasema kwamba Zari ilibidi baada tu ya kushuka pale ilibidi aweke simu kwenye pochi na aweze kuwasalimia wakwe zake vizuri kabisa. Kama ambavyo unaona hapo, Mama Diamond Platnumz alikuwa anaongea na wajukuu zake, lakini Zari alikuwa na rekodi kabla hata ya kusalimiana kwa kushikana, kwa kuhug na ishi kama hizo, lakini Zari hakufanya hivyo. Hicho ni kitu ambacho watu wamekuwa wakiongelea kwamba ni utaratibu gani ambao Zari anao. Kama unavyojua Instagram, kila jambo lazima liweze kuongelewa kiundani zaidi. Lakini pia jambo la pili, watu wamempa hongera Zari the Boss Lady kwa jinsi alivyokuja sasa hivi ukilinganisha na kipindi ambacho amekuja mara ya mwisho mwaka jana. Mwonekano aliokuja nao kipindi kile una utofauti mkubwa sana na mwonekano ambao Zari ameonekana nao mchana wa leo. Zari leo ameonekana na umbo zuri kabisa, amependeza, na umbo ambalo tunaliona Instagram ndio umbo ambalo Zari the Boss Lady ameonekana nalo siku ya leo. Basi watu wanasema kweli Zari alifanya diet nzuri, amefanya mazoezi mazuri ambayo yamesaidia kurudisha mwili wake wa zamani ambao watu walisema kwamba ule ni mwili wa Instagram. Ukikutana na Zari live hana mwili huo, lakini leo tumejionea video, tumejionea picha mbalimbali ambazo zinamuonesha kabisa Zari katika mwili mzuri kabisa, mwili ambao unaita. Na ni jambo zuri kabisa kwa sababu baada ya hapo moja kwa moja Zari amefikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi ambapo tunaongea, Diamond Platnumz yupo pamoja na Zari the Boss Lady nyumbani kwake. Sasa Ishu nzima ambayo imeongelewa sana leo ni kutokana na muonekano wa Zari the Boss Lady, na Watanzania wamempokea vizuri, lakini pia wamempongeza kwa namna ambavyo amekeep muonekano wake kuwa mzuri, na kama ambavyo unaona leo amevaa suti ni different kabisa na kipindi kile hakuvaa suti, kipindi kile alivaa t-shirt nyeupe lakini sasa hivi Zari amekuja kiofficial zaidi. Zari amekuja kwa ajili ya issue za madili mbalimbali ambazo kama unajua Zari ni balozi. Hivyo basi alitutangazia toka siku ya Jumamosi kwamba atakuwa anazunguka sehemu mbalimbali Tandale, Buza kwa ajili ya products ambazo amekuja kuzipromoti tena nchini Tanzania. Zari sasa hivi amekuja kiziara ya kibiashara zaidi, lakini watu wamefurahia sana kwa sababu Zari amefikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Unakumbuka vizuri kuna story ilisemekana kwamba kipindi ambacho Tanasha amekuja mwaka huu mwanzoni, kwenye mwezi wa kwanza hivi au mwezi wa pili, Tanasha kufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ilisemekana kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz alimtafutia Tanasha kwa ajili ya kuishi na sio pale nyumbani kwake, lakini si ajabu kuona Zari the Boss Lady amefikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, atalala pale na familia nzima. Sasa Uncle Shamte pamoja na Mama Diamond Platnumz tayari wamehamia Mbezi kutoka Madale, wamehamia Mbezi Beach kwa ajili ya kukaa na Zari the Boss Lady. Hii inaashiria kwamba Zari atabaki kuwa ni kati ya wanawake ambao wanakubalika sana nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini ni kati ya wanawake ambao wakija Tanzania basi amsha amsha lazima iwe ya kutosha, shangwe ziwe za kutosha. Hapo chini utaachia komenti yako kuhusiana na furaha ulionayo baada ya kusikia Zari the Boss Lady yuko Tanzania, na unahitaji Diamond Platnumz na Zari warudiane au unahitaji wafanye nini tena kwa kipindi ambacho Zari atakuwepo nchini Tanzania. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Ninaomba usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Asante sana na nikutakie siku njema.